Baada ya Jambo FM kuripoti tukio la walimu wa shule ya msingi Nyasalala iliyopo kata ya Bukondo wilaya ya Geita mkoani Geita kulazimika kukaa sakafuni baada ya kamati ya shule hiyo na viongozi wa serikali ya kijiji kuwanyang'anya walimu hao madawati waliokuwa wakiyatumia ofisini kama mbadala wa meza na viti, hatimaye changamoto hiyo imetatuliwa na serikali wilayani humo. Akizungumza baada ya kufika shuleni hapo, mkuu wa wilaya ya Geita Cornel Magembe amesema serikali wilayani humo tayari imeshatatua changamoto hiyo baada ya kutoka mkanganyiko kati ya mwalimu mkuu wa shule hiyo na mtendaji wa kijiji, hali iliyopelekea walimu hao kukaa chini, kwani siku madawati yanachukuliwa ndio viti hivyo na meza za walimu vilikuwa vinapelekwa shuleni hapo.
Nimefika nimekuta shule iko vizuri. Changamoto iliyokuwa imetokea ilikuwa ni kutoelewana kidogo tu, kwamba siku hiyo kuliaminika kwamba vile viti na meza ambavyo vilikuwa vimetengenezwa kwa ajili ya walimu ndio siku hiyo vilikuwa vinaletwa pale shuleni, na kwamba wakati viti vile vinatoka kwamba vinakuja kutoka kwa fundi, walimu nao wakawa wameelekezwa sasa kwamba watoe zile meza walikuwa wanatumia ziende kwenye madarasa kwa wanafunzi, kwa sababu wanafunzi walikuwa wana changamoto ya upungufu wa madawati. Kwa hiyo wakati watoto wanapelekewa yale madawati kwamba viti viko njiani vinaletwa na meza za walimu, basi zikachelewa kufika. Sasa walimu katika hali tu ya kawaida, kwa sababu walimu wawili watatu wakawa wamekaa juu ya vitabu na madaftari wakiwa wanaendelea na kazi yao, lakini katika hali ya kawaida ni kwamba vile viti vilikuwa vinakuja na vilikuwa vimeshatengenezwa tayari na vilikuwa vimeshalipiwa zaidi ya shilingi 1,160,000 hivi ambavyo vilikuwa vinaletwa, na mpaka sasa tunavyozungumza viti siku hiyo hiyo vilifika, na mpaka leo hii viti hivyo vinatumika. Kwa hiyo walimu wana meza na viti vyao, wanakaa vizuri na wanaendelea na shughuli zao kawaida.
Kaimu mkurugenzi wa wilaya ya Geita Sara Yohana amesema baada ya kutokea sintofahamu hiyo walifanya kikao na viongozi wa shule hiyo pamoja na mtendaji wa kijiji hicho kumaliza changamoto hiyo, na kilichotokea ni viti na meza za walimu kuchelewa kufika na kupelekea hali hiyo.
Majina yangu mimi naitwa Sara Yohana, ni kaimu mkurugenzi halmashauri ya wilaya ya Geita. Baada ya kupokea sintofahamu hii, tulikuja kwenye kikao na tukajadiliana, lakini iliyotokea ilikuwa ni kama vile kutokuelewa kidogo na kutokufahamu, kwa sababu viti vilikuwa vimeshachukuliwa na vilikuwa vimeandaliwa, ila tu kilichotokea ni kwamba vile viti ambao walimu wanakalia, meza na viti vilikuwa vimechelewa.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Joseph Bukumbi amesema baada ya tukio hilo kutokea, sasa tayari shule hiyo imeshapokea viti 8 na madawati 8, na sasa walimu katika shule hiyo wanaendelea vizuri kufundisha na changamoto hiyo sasa imeshakwisha.
Viti na meza tayari vilishafika shuleni na tayari walimu wameshakalia, walimu washakuwa wanaendelea na shughuli zao za ufundishaji kama kawaida. Kwa hiyo hamna kilichosimama. Hakuna kilichosimama shule ya msingi Nyansalala mpaka sasa hivi. Walimu wanachapa kazi, kilichotendeka walishapewa motisha na wakasamehe yote yakaisha na wanaendelea kufanya kazi vizuri.